Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazotrend katika mitandao yetu ikiwemo hapa Afrika na nje ya Afrika, nikimaanisha worldwide. Unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipakulia zile habari motomoto zinazojiri. Na upo na mimi mtangazaji wako pendwa Miss Kidzei, lakini kwa leo sipo peke yangu, nipo na ule mahili wangu ama yule mkuu wangu ambaye anajulikana kwa jina
Da Live Trends, ambaye bana, ukisikia tu sauti yangu ujue kinalipuka kinawaka kinoma noma. E bana, there is a lot of things ambazo zinaendelea.
sana.
Tunajua kabisa mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yaliweza kuanza way back, na kila mmoja akaonekana kwamba kufurahia sana mapenzi ambayo yalikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini mapenzi haya hapa hayajapendwa tu kwa sababu eti amependwa kwa sababu ni mapenzi tu ya Diamond Platnumz na Tanasha, bali aliweza kupendwa kwa sababu kwamba watu hawa hapa alikuwa anaonekana kuwa na tabia tofauti tofauti.
Yeah. Yes.
Tanasha Donna Oketch akionekana yuko cool, ni cool lady, lakini pia ni msichana mrembo ambaye kusema kweli hanaga papara, na ndio maana watu wengi wamesema kwamba Diamond Platnumz kati ya watu ambao ameweza kuliachia dodo chini ya mfenesi ni mmoja kati ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kudeti na wasichana mbalimbali. Tuliona kabisa alianza kwa Wema Isaac Sepetu, ambapo Diamond Platnumz ndipo alipokuwa kabisa yeye kama yeye alikuwa anaanza mahusiano na akaweza kuanza na Wema Isaac Sepetu.
Yeah. Unaposema alipokuwa anaanza mahusiano unakosea. Yaani unasema Wema Isaac Sepetu, yani ni kama mtu wake wa kwanza ambaye alianza naye mahusiano akiwa kama star.
Yeah, kitu kama hivyo, kwa sababu before Wema tulikuwa tunaona wakina Hawa Nitarejea alikuwa nao, alikuwa na wasichana wengi wengi, lakini wakati yeye Diamond uko chini, mtu ambaye alikuwa naye ni alikuwa ni star, basi ni Wema Isaac Sepetu, ambapo mahusiano yao kusema za kweli tuweza kusema kwamba ndio mtu ambaye aliweza kumfanya Diamond Platnumz kujulikana kinoma noma, kwa sababu wakati ule nyota ya Wema Isaac Sepetu ilikuwa ni kali sana sana.
Yes. Yeah. Sana. Yes.
Kama wewe utakuwa utanipinga hilo, basi wewe utakuwa labda umezaliwa jana au ulizaliwa juzi, kwa sababu sisi tunaokuambia ni watu ambao tuliweza kushuhudia mapenzi ya Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu.
Isaac Sepetu. Yeah.
Lakini usijisaulishe, baada ya Wema Isaac Sepetu kuweza kuachana na Diamond Platnumz, tuliona Diamond Platnumz aliweza kupitia mapenzi tofauti tofauti, ikiwepo Penny ambapo ilionekana kama vile alimpa mjauzito, lakini baadaye ukaja ukatoka, mambo yakawa ni mengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini baada ya hapo tena ikaja Kapo ambayo pia iliweza kushika hatama, ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady.
Already yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda. Yes.
Na siku zote tunajua kabisa pia nyota ya Zari the Boss Lady ilikuja kumfunika kabisa Wema Isaac Sepetu.
Sana.
Na vile vile watu wengi wakaamini kwamba Diamond Platnumz at the end of the day atakuja kumwoa Zari the Boss Lady, lakini kilichotokea bana, Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua, kwa sababu ndoa siku zote sisi kama sisi tumekuwa tukiongeongea tu na kuweza kusema kwamba mtu fulani atafanya hivi atafanya hivi, lakini Mwenyezi Mungu
Yes. Yeye ndio mpangaji wa yote.
na basi kama tunafahamu kabisa, na kama wewe una imani hiyo, basi hauwezi kulaumu chochote kutokana na Zari the Boss Lady kutooana na Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwa inawezekana kabisa Diamond Platnumz kutooana na Zari the Boss Lady, lakini pia kutoweza kuoana na kila mtu ambaye aliweza kupitia before Zari the Boss Lady, nikimaanisha kwa kina Penny, nikimaanisha Wema Isaac Sepetu. Lakini bana, ninaona nimeongea sana, lakini sijaenda kwenye point yangu. Point yangu ni kwamba moja kati ya dada wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia yule Yuda ambaye mwenyewe anamuita Yuda kwa sababu Esma amekuwa mtu ambaye haeleweki siku zote, amekuwa mwanadada ambaye kama vile aking'ata na kupuliza, leo atamsifia Zari the Boss Lady, kesho atamsifia Jihan, kesho kutwa atamsifia Wema, leo atamsifia Tanasha Donna Oketch.
Yes.
Lakini bana
Naomba nikwambie tu Dar Live kwamba sasa hivi yule mtu ambaye anajulikana kama Yuda, yani Esma Khan, kwa sasa hivi kusema la ukweli ni mtu ambaye amebadilika sana. Naomba nikutoe wasiwasi tu hapo kwamba sasa hivi yule mtu ambaye anajulikana alikuwa ni Yuda, kwa sasa hivi tunamwona amechange sana na ameamua kurudi kama mwanamke wa Kiislamu na kuwa mkweli.
Na leo hii pia ameweza kutuletea habari ambazo hata sisi kidogo zimetushtusha, lakini sio sana, kwa sababu mara nyingi hapa amekuwa akizungumzia sana katika nyakati hizi kwamba mwanamke ambaye anahisi atakuwa ni halali sana kwa mdogo wake ama kaka yake Nasibu Abdul, nikimaanisha Diamond Platnumz, ni yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Yes.
TanashaDonna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikonga nyoyo za dada wa Diamond Platnumz Esma.
Yes.
Tumemwona kila siku akiwa anamtaja TanashaDonna Oketch. She is very beautiful girl, she is very creative girl, she is very smart girl, she is very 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 everything.
Yeah. Yes. Yeah. And respected.
Yani ni mtu ambaye kusema za ukweli anajirespect sana, ni mwanadada pia ambaye anajituma sana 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 katika shughuli zake.
Yeah.
Kwa hiyo kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kizuri sana kwa TanashaDonna Oketch na kimekuwa kikimpa credit kama zote, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wako be blessed sana, kwa sababu ukiona kila mtu wewe anakuzungumzia wewe heri, ukiona wewe kila mtu wewe anakupenda wewe tu, hakuna mwingine ambaye anatajwa kwa sababu
Yes. Ujue basi kuna kitu hapo, kuna kitu. Lakini pia naomba unipe ile habari au uweze kuambia na watazamaji wetu ni kitu gani ambacho Esma Khan leo ameweza kufunguka kutokana na mwanadada Tanasha Donna. Maana watu wengi nahisi wana hamu ya kujua ni kitu gani leo Esma Khan amekuja nacho kutokana na mwanadada huyo ama baby mama wake Diamond Platnumz, nikimaanisha yule ambaye ameweza kumletea handsome boy, yani kwa jina la Naseeb Junior, mtoto wao mpendwa yule kutoka pande zile za Kenya ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna. Ni nini Esma leo ameweza kumletea au ameweza kutuletea sisi kitu ambacho anaweza kumwelezea Tanasha Donna na kitu gani anakihitaji kutoka kwa Tanasha Donna kwa sasa?
Ebana, Esma hataki kitu chochote, hahitaji hela kutoka kwa TanashaDonna Oketch, hahitaji labda eti afanyeje, bali yeye anachokihitaji yeye ni kitendo tu cha TanashaDonna Oketch kuweza kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz na aweze kuolewa na kaka yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye amesihi kabisa kwamba atafanya juu chini, kwa heri ama kwa shari, iwe mchana iwe usiku, bali amefunguka kwamba yeye lazima amrudishe TanashaDonna Oketch kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa kitu cha tofauti sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba kitu hicho hapo it is possible, kwa sababu kila mmoja anamjua Esma ni mtu wa aina gani, lakini pia akipaniaga kitu tunajua kabisa kitu gani ambacho anaweza kukifanya.
Okay, basi mimi kwangu mimi nimefurahi sana kusikia habari hizo na nina imani kabisa hata wale mashabiki wa Tanasha Donna watakuwa wameipata hiyo, na nahisi pia watafurahi sana kusikia habari hiyo kutoka kwa yule mwanadada ambaye anaitwa Esma Khan ambaye ni dadake Diamond Platnumz. Lakini mimi sina ziada sana, unachotakiwa ni komenti yako hapo, ni kitu gani ambacho unadhani Esma ameweza kukifanya na kwa nini ameweza kufanya hivyo. Unachotakiwa ni kucomment na unafikiria Esma ni kwa ushauri wake huo ama maneno yake hayo alosema kwamba ni lazima ataweza kumrudisha Tanasha Donna na atakuwa kama mke halali wa kaka yake. Wewe una comment vipi hapo maneno hayo aliyosema Esma Khan, una commentije hapo? Mimi sina ziada, unachotakiwa wewe hapo ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele, nikimaanisha ni kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata update zote.